Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ni kweli kwamba timu ya taifa itakuwa na michezo ya kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Tunao wachezaji kadhaa ambao wametoka kwenye timu yetu kwenda kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sisi tunawatakia heri kwa sababu wanakwenda kucheza kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yao. Timu yetu itaendelea na programu ya mazoezi kama kawaida kwa mujibu wa programu ambazo mwalimu alikuwa ameziweka hapo kabla. Leo Jumatatu wachezaji wamefanya mazoezi ya gym, wamefanya kwa muda wa takribani saa moja. Huu ni utaratibu wa kawaida ambao uko kwenye timu yetu kwamba siku ya Jumatatu wachezaji wanakwenda gym kwa ajili ya mazoezi. Kwa baada ya hapo wachezaji wamerejea kwenye mapumziko kwa maana ya majumbani na tayari kwa program nyingine siku ya kesho. Kwenye mazoezi ya gym leo Donald Ngoma amekosekana. Watu wengi kama tunavyokumbuka kwamba kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa alipata maumivu ya msuli. Kwa hiyo daktari amesema kwamba bado anaendelea kumfanyia uchunguzi. Baada ya saa 48 atatoa majibu yake ya mwisho kuona kama anaweza kurudi dimbani haraka ama la. Kwa hiyo ni tusubiri taarifa ya daktari kwenye saa 48 ambazo amesema, lakini kiujumla wachezaji wengine wote wana hali nzuri kwa maana ya kwamba wote ambao wamebakia kwenye timu ukiondoa wale ambao wamekwenda kwenye national team, wote wamefanya mazoezi ya gym leo Jumatatu.
Labda timu itaendelea na mazoezi na program kama kawaida kutokea nyumbani au
Ni utaratibu ambao upo kwenye timu na timu zingine pia. Wachezaji wanatoka majumbani wanakwenda kwenye mazoezi na baadaye mchezo unapokaribia wanaingia kambini moja kwa moja. Kwa siku hizi ambazo zipo timu wachezaji watakuwa wanatoka majumbani na kuja mazoezini kufuatilia program za mwalimu ambazo watakuwa wameziweka au ambazo zimewekwa hapo kabla.
Chochote cha kumalizia?
Kitu kizuri kwanza nipende kuwashukuru wanachama, mashabiki wa Yanga kwa namna ambavyo wanajitokeza viwanjani kwa ajili ya kuisupport timu. Timu inahitaji mashabiki, mashabiki wanahitaji timu. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza kutengeneza umoja wetu. Sisi tunatetea ubingwa, tunataka kutoa ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Ni waombe waendelee kufanya hivyo, wasisite. Hapa club pia tunaendelea na utaratibu wa shughuli zingine. Tulitangaza juma lililopita kwamba tumeanza ukarabati wa uwanja wetu, kwa maana tunahitaji kupata sehemu ya kufanyia mazoezi. Vifusi vinamwagwa na tunawaomba wanachama, wananchi wote ambao wako jijini Dar es Salaam wana vifusi, basi wanaweza wakaleta kuvimwaga hapa na sisi tukaweza kutimiza lengo letu la kujaza eneo ambalo liko wazi kwenye uwanja wa Kaunda na hatimaye sisi kuweza kutengeneza uwanja kwa ajili ya kufanyia mazoezi kwa kikosi chetu. Kwa hiyo tunaendelea na mipango yetu vizuri na naamini baada ya muda Yanga tutakuwa na uwanja wetu wa kufanyia mazoezi.